Kazi yangu ni moja tu, kukusogezea habari hapo ambapo wewe upo hivi sasa unatusikiliza na unatufuatilia kupitia media zetu mbalimbali, kupitia Instagram tunapatikana kupitia The Third TV underscore, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia The Third TV. Hii hapa ni kupe historia fupi ya msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, Lulu Diva. Lulu la Diva, sexy lady, alizaliwa kwa jina la Lulu Abbas. Amezaliwa mwezi wa 3 tarehe 21 mwaka 1995 mkoa wa Tanga ndani ya taifa la Tanzania. Ni mfanyabiashara na karani wa mahakama. Alipokuwa na umri wa miaka 8, familia yake ilihamia Dar es Salaam na amekuwa huko tangu wakati huo. Alitoa wimbo wake wa kwanza Milele akimshirikisha Barnaba mnamo mwaka 2016 mwezi wa 12. Alikuwa mkimbiaji wa pili wa shindano la urembo Pwani mwaka 2013, mkimbiaji wa kwanza wa shindano la urembo la Kibaha mnamo mwaka 2015. Alionekana kwenye video ya music ya Mira Naogopa kama video vixen. Tangu wakati huo alionekana kwenye video chache kama vile Baga Movie Self ya Belle 9, Pamela ya Baraka the Prince na zingine ambazo bado zinatayarishwa. Umaarufu wake umechochewa na uwepo wake thabiti kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa akisikiliza music maarufu wa mwishoni mwa miaka 90 na akaanza kuimba. Alikulia Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Alipotokea Tanga. Mapambano hayo ya mapema, Lulu amesema, yalimsaidia kumfanya ashindwe kuinua maisha ya wazazi wake. Walijua siku zote nilikuwa mwana mitindo na mwigizaji, na siku zote nilitaka kuwa mwimbaji. Kwangu mimi yote ni jambo moja tu. Ili kufikia hatua hiyo, hata hivyo, Lulu Diva alijitengeneza watu ambao wangemruhusu kuwa mtu mpya tangu pale alipoanza kuingia kwenye sanaa hiyo. Mapumziko yake ya kwanza yalikuja mwaka 2013 ambapo mzee huyo mwenye umri wa miaka 18 nyuma alikuwa mkimbiaji wa pili wa shindano la urembo Miss Pwani na mkimbiaji wa kwanza wa shindano la urembo Miss Kibaha. Mashindano haya yalimsaidia kazi yake ya wanamitindo katika tasnia ya video music Tanzania. Baadaye aliingia kwenye safu kazi ndogo ya uigizaji akiwa amedhamiria kuingia katika biashara ya music. Lulu Diva alichukua nafasi ya uimbaji wa msanii wa ndani wa Tanzania. Baadaye anaanza kuimba music wake mwenyewe tangu pale alipoanza kuimba muziki huo. Lulu Diva alianza kuigiza na kufanya baadhi ya filamu kama vile Pain of Love akiwa na Vincent Kigosi Ray na Nikabu pamoja na Kitale katika Macho Media Production. Pia akiigiza kipindi cha TV kiitwacho Huba at Africa Magic kwenye DSTV. Pamoja na uigizaji wake, Lulu alijikita katika kazi yake ya wanamuziki ilivyokuwa ikiendelea kwa kurekodi wimbo uitwao Milele. Lulu Diva kazi ya kuimba alianza. Lulu Diva ni msanii mpya wa Bongo Flava na Afropop aliyekuja. Maisha ya kimusic ya Lulu Diva pia yalianza kuimarika alipotoa wimbo wake wa kwanza mwaka 2016 Milele, akimshirikisha Barnaba Classic. Kielezo chake katika tasnia ya music ni Beyonce ambaye alimshawishi kupenda kufanya music tangu akiwa mtoto. Lulu Diva ni mpya katika tasnia ya music kwa mara ya kwanza, lakini amepata mafanikio makubwa kwenye mitandao na ya kijamii, hasa baada ya kuachia video wake wa Milele. Kisha ndani ya kipindi ya wiki moja video hiyo ikatazamwa zaidi ya mashabiki 200,000 kwa Tanzania na Afrika ya Mashariki. Kufika wakati huo, mienendo hiyo imemfanya ajulikane kwa kuwa msanii wa kwanza anayekuja kushika nafasi hizo katika anga ya music wa Bongo Flava kuwahi kutokea hapa nchini. Hii ilikuwa ni historia fupi ya msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, Lulu Diva, ambaye kumbe Lulu Diva anaitwa jina la Lulu Abbas, na mwishowe akaamua kujiita Lulu Diva Sexy Lady au Divana. Na ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni Lulu Diva kuna ule mkasa ambao yeye unaomkumba hivi sasa. Kuna picha chafu ambazo zilizoweza kutokea huko mtaani, kwenye mitandao ya kijamii, tukaona sio kesi, acha tuje kukupa kile chakula ambacho wewe binafsi unachokihitaji kuja kukiweza kukipata kwa namna moja ama nyingine. Kwa historia ya Lulu Diva au Divana, na imani kwamba umekisikiliza au umejua kwamba Divana ameanzia wapi na yapi ambayo aliyoweza kuyafanya, ni jinsi gani Lulu Diva ameanzia mbali, na kuna baadhi ya watu wameweza kufanya nao kazi, so wengine tulikuwa hata hatujui kama kuna baadhi ya watu Diva alishawahi kufanya nao kazi. Umeelewa vizuri eh? Sasa kama wewe umekaa hapo nyumbani alafu una mchongo wowote, kuna watu wanahangaika, basi nina imani kwamba hii itakuwa ni funzo kubwa sana la wewe kuweza kujifunza kupitia historia ya Lulu Diva ama Divana. Kumbe ni mtanga mtu fulani hivi mzuri sana Divana, ambaye historia yake kidogo kama vile ina namna gani vipi hivi, maisha bwana yanaenda kasi sana. Kumbe Diva bwana ana historia nyingine bwana ya kuimba, lakini mbali na kuimba tu pia Lulu Diva ni mwigizaji. Kumbe mimi nimekuja kuona baada ya kumuona kwenye filamu au tamthilia au series ile ya Huba, nikajua tu labda ameenda tu kufuata mtonyo. Kumbe Diva ni miongoni mwa ndoto ambazo yeye alizokuwa nazo, moja ya uigizaji bwana. Kwa hiyo kibongobongo tunaruhusiwa kuwa na vipaji si chini ya vipaji vinne, isipokuwa usivunje sheria za nchi au kwenda kinyume na vile ambavyo nchi inavyotaka. Kwa hiyo Lulu Diva naye pia ni msanii wa Bongo Movie, kwa hiyo anafanya vizuri sana. Tukasema sio kesi, acha tuje kukupa historia yake fupi kuhusiana na pale ambapo alipoanza na mpaka hivi sasa ambapo alipoweza kufikia. Lakini si hilo tu, kwenye historia yake kumbe ni karani wa mahakamani, ni dada fulani hivi ambaye huwezi kumwamini hivi, kumbe sheria pale ipo bwana. Unaweza ukaenda pale alafu anza kukwambia kwamba hii kesi yako tunaipanga siku fulani bwana. Unaweza kumuona mtu kama boya boya fulani hivi, yani kama vile umeona kama vile mtu fulani hivi ambaye kama vile amepotea potea, lakini kumbe Lulu Diva Divana ana elimu yake bwana, karani wa mahakamani. Bwana, sasa kama hujui karani, basi naweza nikasema kwamba karani ni miongoni mwa watu ambao wanaofanya vizuri sana kwenye kazi yake bwana. Sasa wewe usikae tu kidwanzi dwanzi kwamba unamchukulia mtu poa, unamchukulia mtu kama unamuweza, basi nina imani kwamba Lulu Diva ni miongoni mwa watu ambao wanaoweza kukumotivate kulingana na ile story ambayo ya maisha yake pale ambapo alipoweza kuzaliwa na mpaka hivi sasa ambapo alipoweza kufikia. Kumbe kuna kipindi bwana Lulu Diva alihitaji kuwasaidia wazazi wake, lakini kwa sababu tu mtonyo ulikuwa sio rafiki kwa upande wake, ndipo akaamua kuchukua maamuzi mengine ya kuingia kwenye sanaa ya uigizaji na sanaa ya uimbaji. Baada ya kuona kipato cha kwao ni kidogo, alishawahi kukimbia bwana, afu akaweza kushinda mshindi wa pili na baadaye aliweza kushinda mshindi wa kwanza kwenye mbio za Kibaha pale. Baada ya kuona huko nilipokuwepo huko sio sehemu sahihi ya kuweza kutengeneza mtonyo ili maisha mengine yakaenda, ndipo Lulu Diva Divana akaamua kuingia kwenye tasnia ya uimbaji, na sio tasnia tu ya uimbaji, aliingia kwenye tasnia ya uigizaji. Huyu si mwingine ni Lulu Diva, anaitwa Lulu Abbas aka Sexy Lady au Divana. Hapa namzungumzia Lulu Diva, na ninapozungumzia Lulu Diva na imani kwamba unakuwa unanielewa kile ambacho mimi nachokuwa nakizungumza hapa. Siku mbili zilizopita Lulu Diva na kashfa kubwa sana huko mtandaoni, baada ya picha fulani hivi kuenea huko mtandaoni. Watu maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza sana, ndugu jamaa na marafiki waliweza kujiuliza imekuwaje kuwaje hii mzee, picha kama hizi, picha ambazo sio nzuri, ambazo zipo tofauti na maadili ya taifa letu, taifa la Tanzania. Nikasema acha tuje kukupa historia yake fupi. Kwani Alizaliwa lini? Umejua kwamba Diva ana umri wa miaka amezaliwa mwaka 95. Kwa hiyo imani kama kuna wale wadaku wadaku washaanza kupiga mahesabu huko alipo kwamba amezaliwa mwaka 1995 na mpaka hivi sasa atakuwa na umri gani? Na namna kama miaka 27 hivi, kitu kama hicho kwa haraka haraka. Kama nitakuwa nimekosea basi unaweza ukanikumbusha kupitia kurasa zetu mbalimbali, kupitia Instagram tunapatikana kupitia underscore The Third TV, utakuwa umetisha zaidi. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukiweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kule tunapatikana kupitia The Third TV, utakuwa umetisha zaidi. Niende na message mbili tatu comment ambazo wadau wameweza kunitumia kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia Facebook na kupitia Instagram, kote huko pia tunapatikana. Kwa haraka haraka tu kukimbiana na muda kuhusiana na issue ambayo iliyomkabili Lulu Diva, na hii ni historia fupi ambayo Lulu Diva tumeweza kuitoa hapa ndani ya masikioni mwako. Kazi yangu ni moja ya kuchukua story na kuzisogeza kwenye kiganja chako, na kama utakuwa unatumia simu ya aina ya tablet au smartphone au iPhone, basi utakuwa una shaka wewe bana, wewe weka bando lako la kutosha, mwisho wa siku ingie huko mtandaoni afu uone vile vitu ambavyo tunavyovizungumza hapa. Hii ni kwa historia fupi ya Lulu Diva, Lulu Abbas aka Divana au Sexy Lady au Diva. Aya se, ana majina marefu huyu. Acha tu. Bwana. Nijaribu kupita na comment mbili tatu ambao wadau wameweza kututumia huko kupitia mitandao yetu ya kijamii. Anaitwa Rahma kutoka Mwananyamala pale, anasema kwamba bana, kumbe Diva bwana ni mtoto wa Tanga. Mimi nilikuwa sijui kama Diva ni mtoto wa Tanga, mimi nilijua ni Mzanzibari. Diva ni mtoto wa Tanga bwana. Haya. Huyu hapa anaitwa Abbas, oh no, anaitwa Abu Noeli Manganji kutoka pande za Kigoma kule, anasema kwamba bwana mtoto mzuri, kumbe mtoto wa Tanga, basi kila la heri kwake, ila zile picha bwana sio poa mwanangu. Shout out kwa Embi Mbalango na shout out na watu wengine ambao yeye binafsi hapo ameweza kuwa shout out. Anaitwa Said Mwema kutoka pande za Shaytown, Shinyanga kule, anasema kwamba bwana nakupata vizuri sana, kile ambacho unachokizungumza ndivyo hivyo ambavyo sisi tunavyofanya, hatufanyi fanyi ila tunafanya kazi. Jamaa mbona kama ameniandikia mistari inakuwa sio kesi. Huyu hapa anaitwa Nuru kutoka pande za Mbeya, anasema kaka, nilikuwa nahitaji kujua kwamba hiyo video ya Lulu Diva kupostiwa kwa mtandaoni, nani ambaye aliyeweza kuhusika na hiyo video kuiposti? Jibu ni kwamba tu mpaka hivi sasa inavyosemekana kwamba Mange Kimambi ndiye aliyeweza kuiposti hiyo video ya uchafu ambao aliyeweza kufanya Lulu Diva. Kwa hiyo jibu ni hilo bwana. Mengine sielewi vizuri, ila kazi yetu ni moja tu, kuzichukua story na kuzisogeza kwako ili mwisho wa siku uweze kupata kile chakula ambacho wewe binafsi unachokuwa unakihitaji. Mimi niseme asante tu popote pale ulipo, nishukuru kwa wewe ambaye muda wote unayetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram pamoja na YouTube huko. Kila la heri ziende kwako na big up sana ziende kwa wewe ambaye unayeweza kututazama na kutufollow kupitia account yetu ya Instagram na kuweza kuweka comment zako na kulike vile vile kushare na kucomment. Big up sana ziende kwa wewe ambaye unaitupa hizo support bana. Bila support zenu sasa tuwezi kufika mjini bwana. Inabidi nyewe muongeze hizo support zenu ili maisha mengine yaendelee. Ili kuwa ni trending vibe ya The Third TV. Mimi naitwa Mpekuzi.com, ni follow kupitia akaunti zangu mbalimbali kupitia Instagram, napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Weka comment yako hupo, ni follow pale ili tuweze kupiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho wewe ulikuwa haukijui. Na kazi yetu ni moja tu, kuzisogeza habari na mwisho wa siku kuwa kwenye kiganja chako. Na nilikwambia mara ya kwanza, kama utakuwa unatumia simu ya aina ya tablet, kama utakuwa unatumia simu ya smartphone, kama utakuwa unatumia simu ya iPhone, smartphone, tablet, basi huko kote pia tunapatikana. Hakikisha tu ukiwa na bando la kutosha ili mwisho wa siku uweze kufurahishwa na huduma ambazo sisi huwa tunazifanyaga. Hatufanyi fanyi ila tunafanya kazi, na hatufanyi kazi ila tunafanya kazi za uhakika. Hayo ni maneno ya Joh Makini kwenye mstari gani, kwenye nyimbo gani? Mimi hilo silijui. Mimi niseme tu asante kwa wewe ambaye